Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa KTN News, karibu katika habari zetu za KTN leo. Ungana nami David Pastor kuanzia mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati. Naam, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi ni wa 11 na mwaka wa 2020. Naam, sasa ni mwanzo ama ni mwezi mpya na ni pia ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi huu. Naam, katika kipindi hiki ama katika taarifa hizi za KTN leo, kila siku tutakuwa tunakuletea kipindi cha Kiswahili kiitwacho Furahia Lugha. Naam, na katika Furahia Lugha ama kipindi hiki cha Furahia Lugha tutaweza kukuuliza maswali ili tuweze kujua kama wewe mpenzi mtazamaji wa KTN unajua Kiswahili mwafaka au la. Naam, leo tunakuuliza swali hili: neno piga jeki ina maana gani? Neno piga jeki ina maana gani? Naam, unaweza kututumia jibu lako kwa 22155 ama pia unaweza kutuma jibu lako katika mtandao wa kijamii ukiweza katika Facebook, katika Twitter na hata katika Instagram. Naam, tupate vidokezo. Watu 100 wafariki kwa wiki moja. Moto sokoni Ngara. Wanafunzi kusalia nyumbani. Uchaguzi wa Amerika kufanywa hapo kesho. Taarifa kamili. Watu 100 wafariki kwa wiki moja. Jambo hili linatia wasiwasi mwingi nchini. Vile vile maambukizi ya korona yanaendelea kupanda. Leo nchini, chini ya muda wa saa 24, watu walioambukizwa virusi vya korona ni watu 724, na baada ya sampuli 5025 kuweza kupimwa, na jumla ya maambukizi hapa nchini Kenya ni 37,442. Waliofariki ni watu 14, jumla ya vifo ni vifo 1027. Na tunasema makiwa kwa familia ambazo wameweza kupoteza wapendwa wao, na waliopona ni watu 203. Naam, vile vile waziri wa afya Mutahi Kagwe apuuza madai kwamba wizara ya afya imeshindwa kudhibiti janga hili. Mtangazaji wetu Brian Obuya ataweza kutupasha taarifa hii baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, moto sokoni Ngara. Wafanya biashara wa soko la Ngara wapoteza mali yao baada ya moto ambayo inadaiwa kuletwa na hitilafu ya nyaya za umeme. Wafanyakazi hao waomba serikali kuwapiga jeki. Na mtangazaji wetu wa KTN Nicholas Wambua ataweza kutupasha taarifa hii baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, twende katika masuala kuhusu elimu. Wanafunzi walioko nyumbani kusalia huko hadi pale serikali itatoa mwongozo ya hao kurudi shuleni mwao. Maneno haya yalisemwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha ambako alizuru shule ya msingi ya Mukuru hivi leo. Jumatano hii kutakuwa na mkutano kujadili endapo wanafunzi watarejea shuleni mwao. Mkutano huo utahudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, magavana na wote pamoja na wadadisi wa sekta ya elimu. Mtangazaji wetu Bildin Wayaula ataweza kutupasha taarifa hii baada ya muda usiokuwa mrefu. Na twende katika matuvuke katika nchi ya Amerika. Uchaguzi wa Amerika kufanywa hapo kesho, huku Rais Donald Trump atamenyana na mwenzake Joe Biden. Aliyekuwa rais wa Amerika Barack Obama aungana na Joe Biden katika kampeni kushawishi wapiga kura wakiwa katika eneo la Flint, Atlanta na Florida Kaskazini. Naam, naona mwelekezi wangu hapa ananiambia kwamba muda umeweza kunipa kisogo. Shukran sana wewe mpenzi mtazamaji wa KTN News kwa kukuwa na mimi David Pastor kuanzia mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati. Naona majibu yameanza kuingia hapa. Tumeweza kukuuliza neno piga jeki inamaanishaje, na watu wengi wanasema piga jeki inamaanisha wanaomba msaada, wengine wanasema ni kusaidia. Naam, asanteni sana wale wote ambao wameweza kututumia arafa zao na mumeweza kupata, hamjaweza kunoa. Na shukran sana kwa wale wote pia wameweza kufanikisha habari hizi kutoka mwanzo hadi tamati. Mimi nasema shukran sana na tukutane hapo kesho Mola akiweza kutujalia. Najulikana kama David Pastor.